Gangana Info Channel. Subscribe now.
Asante asante kwa kuendelea kutufuatilia Gangana Info Channel. Shukrani sana kwa support ambayo unaendelea kutupa. Dakika kadhaa tupige exclusive hapa angalau kwa dakika 2 3, tumekutana na Mwamba. Unakumbuka ile Solid Ground Family? Solid Ground Family hii ni ndani ya Bush Party. Long time kidogo Bongo Flava ndio ilipoanzia huko. Nafikiri ilikuwa katikati kutoka kwenye zile mwanzo afu ikaja pale ilipoanza ku take over sana. Ndio kulikuwa na kundi hilo. Wanasema wenyewe bado hapo hata kama tuwasikii. Na nazungumza na moja kati ambayo alikuwepo kwenye kundi, huyu anaitwa PDPZ On, mtoto mdogo, fedha nyingi, Mchaga mwenye mipango mingi, balozi wa utalii sasa hivi. Brother, mnasema Solid Ground ipo wapi?
Yes.
Hatusikii mambo, nini kinatokea?
Solid Ground Families ipo. Ipo. Ujue family haifi. Umeona? Family haifi wala ipotei. Solid Ground ipo na ujue mziki, zamani tulifanya mziki tukiwa wadogo. Hatuna majukumu ya kifamily. Lakini sasa hivi tushakuwa madingi, sio ujue na majukumu yanakuwa ni mengi sana. Umeona? Peleka peleka nyingi, huyu kaenda huku, yule kaenda kule. Umeona? Lakini kuna project inakuja ya Solid Ground. Kuna kama album nzima. Umeona? Inakuja na kwa mshtuko tu huo, si ndio? Mimi sasa hivi mimi na Bigi tumeacha nyimbo inaitwa Ngoma Kali. Unaona, yani soon tu ni watu wawe tayari kuipokea na tupo ni mpango wa mwisho mwisho kufanya videos. Umeona? Yeah.
Wewe na Bigi, Solid Ground ilikuwa na watu wangapi jumla pale? Kwa sababu pengine tunaweza sio na kumbukumbu, kwa sababu kwenye video tulikuwa tunaona sana sana za mjumuiko, alafu video nyingi zenu zilikuwa za kupari tu.
Yeah. Solid Ground Families wapo member watano. Umeona eh? Alikuwa Big Black, Master V, Amagai, GZ na mimi PDP.
PDP. Kuna kipindi kama taarifa zikawa zimevunjika, kila mtu anafanya kazi kivyake. Nafikiri hata ile ngoma ya Kibonge ni ilikuwa ni ya Big peke yake, si ya Solid ile, eh? Ilikuwa Solid.
Yani ile Kibonge si uzembe ile ni nyimbo ya yani Solid, lakini ilikuwa kwenye albamu ya Kadi Nyekundu. Umeona eh? Kuna albamu ya Kadi Nyekundu ambayo ndo Big ile aliimba peke yake ile Kibonge. Lakini ni project ya Solid. Yes.
Hivi Kadi Nyekundu ndio ile ngoma ambayo kunazungumzia ukimwi nini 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 au ilikuwaje?
Hapana, yani Kadi Nyekundu ndio mambo yanayotokea sasa hivi duniani. Yani kumbe sisi kitambo tulikuwa tushapa kadi nyekundu. Yani kama mtu unakuwa unafika kwa mtu kumchochea mtu ili upate kitu, sio ile nakupa kadi nyekundu. Mapromota fake hawa, si ndio? Anakuita kwenye tamasha, sio ile. Baadaye muda malipo anakimbia, tunampa kadi nyekundu. Umeona? Ile unaosema ile ilikuwa inaitwa mechi kali.
Mechi kali. Ambayo pia ilikuwa ni yenu.
Yes. Ya, leo ndo leo asena mwana bebe jiwe iwe siwe lazima kombe nyakuliwe.
Twende.
Hii ni mechi kali kati ya timu ya kifo na timu ya uhai. Naam, wasikilizaji, wageni na washabiki.
Bwana, ulipiga verse bure?
Yani ujue tulikuwa tunachana magepu. Kuna nyimbo upo, kuna nyimbo haupo, sio ehe, unaona. Lakini yani katika nyimbo zote za Solid, albamu ya na ile Kadi Nyekundu nadhani ndio albamu the best kwenye makundi mengi sana, maana ilibeba masuala ya ukimwi. Umeona, ikaja ikabeba masuala ya ulevi, ikaja ikabeba masuala ya party. Umeona, masuala mengi tu. Yes. Na
Bwana, ulevi umekumbusha Asmani akishaliwa.
Asumani akishalewa lewa anashindwa kujielewa, umeona. Lakini yani vile vitu ambavyo tunaangalia vitu ambavyo vilikuwa vinasimulika kwenye music na vipo kwenye jamii, vinasanifu na ni mambo ya kijamii, tofauti na sasa hivi mtu anaimba nyimbo za kufikirika hata na nilio tuseme, yani mada inakuwa vururu vururu, si ndio?
Hicho ambacho kilichobadilika sasa hivi, uandishi na vitu kama hivyo, mtaweza au nyinyi mnataka kuletea mambo yenu yale yale na mambo yale yataweza kuingia kwa kipindi hiki cha Kantekenya kamshika paja nini?
Ndio maana usemaje, yani uandishi ni uandishi tu. Ndio maana nasemaje hiyo ngoma kali, si ndio? Ngoma kali ni ngoma fulani ambayo ni ya kistaarabu tu. Watu wana wa Afrika tunakimbiza ya ngoma kali ya mburuka. Aha, aha, watu ona masista du wananidatisha, ukiwa kosa Facebook na wakuta Insta. Ona pamba kali wamelipuka kutoka kwa Masaki yule Augusta, tunaendaga klabu kwenda kuruka, kama wepende shebi yazungusha, mbambie demu mpe na ofa, nipo na Big Boss Sam Malisa, eti Mr DJ unanifurahisha. Piga ngoma kali kwa mizuka, kama wepende shebi yazungusha, mbambie demu mpe na ofa.
Sasa lakini ina sound kizamani vile vile. Sasa hivi watu wanasema kama inabadilika badilika. Hiyo vipi sound yenu ni ile ile unajua?
Sound ni ile ile, mdundo Ni tofauti. Yes, ya tempo inazidi ile 120, si ndio? Lakini tunachoangalia sisi sio mara ukamtekenye mara nini, yani mauzui fulani ambayo hata mtu akiangalia, si ndio, kwenye usanifu wa Kiswahili mtu ajui huyu kafikiria nini. Unajua?
Chana sana kwenye ngoma ya Happy Birthday to you, to you. Ngoma zile mlitengeneza kwa Master J ama ilikuwa nani?
Ile ngoma ilikuwa kwa Mazuu.
Mazuu.
Yeah, Mazuu.
Record.
Yes, Mazuu Record. Yeah.
Ngoma zile za mwanzo zilikuwa mmeanza mlipita.
Kwa Bonlove, kwa Bonlove.
Ah, Bon Love Mawingu.
Yes, Mawingu. Mawingu ndo Solid ilijikita pale. Maki nyimbo ya kwanza Sumani na Baba Jeni ilifanyika kwa Mika Mwamba. Yes.
Okay. Kwa hiyo kundi lote lile lipo na kazi zitegemee kutoka hivi peke hivi.
Ani suni kazi anategemea kutoka, si ndio?
Why mlikuwa kimya hapo kati? Kwa nini mlikuwa kimya tuseme?
Ndio bana nasemaje, kila mtu alikuwa na lake, si ndio? Lakini ujue mziki ni management. Mziki ni marketing.
Mtaweza kundi as kundi ama kila mtu atoke kivyake? Makundi mengi yamekufa, watu wanatoka kivyao tu, kundi limebaki jina tu.
Ani kwa Solid kufa hawezi kufa, kwa ile ni family, Solid Ground family, si ndio? Akifa mtu atazaliwa mtoto. Umeona?
Kazi zile za pamoja nina
Kaza pamoja zinakuja, zipo. Yaani mimi nakuhakikishieni Tanzania, kaza pamoja zipo. Umeona? Kaza pamoja zipo suni. Yaani ujue hapa katikati kulikuwa kuna kidogo mambo mengi, si ndio? Lakini kuanzia mwakani, makijue mziki wote unataka management, si ndio?
pata management.
Yaani management inachomanisha ni yani lenu usimamizi, si ndio bwana? Kuwa bwana tukitoa nyimbo hii Amagai utakaa sehemu gani? Nitafanya 1 2 3. Master utafanya nini? Big utafanya nini, si ndio? Ule mtawanyiko wa kusambaza ile kazi wafikie watu, si ndio? Marketing ya kufanya show, edition mpya, si ndio?
Mshapata marketing, nini usimamizi huo management?
Usimamizi si mimi mwenyewe nipo. Sasa ndio maana nakwambia PDP Zedoni mtoto mdogo pesa nyingi.
Kwa hiyo sasa mambo yako sawa.
Yaani mimi najua ni mimi ndio mchaga mwenye mipango. Yaani najua ni nikipita hapa hapa, si ndio? Sodi ama tupambanie kwa ni nembo ambayo ipo na inadumu. Yaani leo inapopigwa ngoma yoyote, si ndio? Ya kizamani au ya vipi, si ndio? Lazima ipigwe ni Bush Party, lazima ipigwe na Mechikali, si ndio? Lazima afu nyimbo ambazo zinaishi. Umeona?
Birthday zile ngoma fulani zimetoka kibao hapo.
Lakini bado
Na Harmonize katoa birthday, Rayvanny katoa birthday. Unaonaje utunzi wa sasa hivi?
ndio maana nasemaje kitu kimoja? Yaani ile 2012 kwenye birthday ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete inapigwa happy birthday. Kwanza hajaamini kama ni wa Tanzania.
Fomu pale.
Kwanza si unajua kwanza ule mkwala wake ken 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 ken. Yaani ule mbiti kwa ken ken ken. Yaani ni wimbo wa taifa fulani. Yaani Solid ni ambao ni kundi ambalo alikosei. Ni hapa sisi tulikuwa Iringa kwenye mitikisiko ya Ibon.
Mlialikwa pale kwa Koko.
Umeona? Yes, tulikuwa Iringa kwenye mitikisiko ya Ibon.
Lakini ngoma yenu ilipigwa pale wakati.
Yes, ndio maana nasemaje? Yaani ujue kitu kizuri. Yaani zabu hata uifiche kwenye mchanga bado ipo tu.
Watu wanakuambia ngoma za sasa hivi bado haziingii, za birthday za sasa hivi haziingii kwenye birthday ile.
Bado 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 bado. Mimi nishashuhudia mara nyingi sana na nikaenda kwenye mabirthdays, ndio. Zikapigwa ngoma nyingi, sikatai, ni watunzi nao binadamu, lakini wimbo wa taifa ukipigwa tunasikia tu watu kenge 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 kenge, sio wanajua nini kinachofuata, si unajua? Yaani kutoa ile birthday yao Stevie Wonder, si ndio? Iliyofuata ni hii hapa, na hiyo ndio itadumu maisha.
Mzee wangu.
Haipingiki hiyo, aliko kitu hakipingiki.
Sasa hivi unasikia mko balozi wa mambo ya utalii.
Yeah.
Hali ya utalii ikoje?
Hali ya utalii kutokana na COVID-19, si ndio? Kweli sekta ya utalii iliyumba, umeona? Lakini tunashukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, si ndio? Kwa kampeni yake ya Royal Tour, umeona? Anaiboost Tanzania tena kurudi kwenye hali fulani ya utalii, umeona? Cha kwanza anatuaminisha wasanii, raia wake, si ndio? Tusamini cha kwetu, umeona? Tufanye jambo ambalo kila Mtanzania awe balozi, si ndio? Kwa mtu mwingine wa nje, umeona? Atuelezana ile utalii ni watu wa nje kusafiri, si ndio? Leo mimi nikitoka hapa nikienda South Africa, umeona? Lazima nitajisifia, si ndio bwana, natoka Tanzania, si ndio? Kwenye nchi yenye mlima Kilimanjaro, umeona? Bwana, mimi natoka Tanzania kwenye nchi ambayo ile ina mbuga chini ya ardhi, unaona?
Sasa ubalozi wako unatangaza vivutio hivyo.
Pote pote natangaza, ndio maana ninavyopitia za tours pote pote natangaza. Natangaza Serengeti, naitangaza Ngorongoro, natangaza Mount Kilimanjaro, si ndio bwana? Kutoka hapo najua nitaenda Gombe, nitaenda Udzungwa. Yaani natamani nizunguke Tanzania nzima ili yani Watanzania wajue kweli bwana, da sisi tuna vitu vingi vya kujivunia. Leo ikiingia hata message kwenye simu yako kwa bwana, hebu pigania mlima Kilimanjaro uingie kwenye maajabu 7 ya dunia, si ndio? Mtu anajua napigania kitu gani.
Tunasikia umehama Dar es Salaam.
Nipo Dar es Salaam, nipo Arusha.
Lakini sasa na Arusha.
Moshi sana, da sana. Sio hapa hapa na hapa ni the same.
Bwana, pamoja sana.
Nashukuru sana.
Kila la heri, kazi zenu zilikuwa kubwa nini?
Poa poa sana.
Mungu atabariki ndugu zangu. Hawa wameonyesha nia kwa Bongo Flava, wameonyesha njia yeye.
Haina noma. Pamoja sana.
Safi sana. Happy birthday to you.
To you, happy birthday, happy birthday.
Happy birthday. Oh yeah.
Gangana Info Channel. Subscribe now.